Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Saad Mtambule ametaja baadhi ya maafa ambayo yanaweza kuwakumba wananchi na kuwataka kuchukua tahadhari mbali na mafuriko, na amesema kwa sasa ajali za barabarani zinazohusisha bodaboda na bajaji ni maafa mengine hatarishi. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule ametumia mkutano wa umoja wa madereva wa bajaji Bunju B ndani ya wilaya hiyo jijini Dar es Salaam kutoa tahadhari kwao.
Tuendelee kufuatilia na kupata mafunzo kwa wale ambao hawana mafunzo, lakini tutii sheria pasipokuwa na shuruti hata kidogo, kwa sababu ni mbaya. Sisi wilaya yetu ya Kinondoni tuna maafa ya aina nne yanaweza yakatokea, na hii iko kwa mujibu wa utafiti kabisa. Umababu oye! Awe pande oye! Kwa mujibu wa utafiti kabisa tuna maafa ya aina nne yanayoweza kutokea katika wilaya ya Kinondoni. La kwanza ni mafuriko. Wilaya yetu ya Kinondoni iko chini kuliko wilaya zingine zote. Mvua inaweza isinyeshe Kinondoni, ikanyesha Mbagala, ikanyesha Kibaha, lakini mafuriko yakaja huku kwetu. Kwa hiyo tuna hiyo shida pia. Lakini maafa nyingine yanaweza kutokea ni magonjwa ya mlipuko, hasa katika kipindi cha masika. Maafa nyingine yanaweza kutokea ni ya moto, na hii tumeendelea kuona kila siku, kila wakati moto unatokea maeneo mbalimbali. Na maafa mengine ambayo tuko nayo inatokana na ajali za barabarani, na katika wahanga wa hizo ajali madereva wa bajaji pamoja na pikipiki hasa ni wahanga, japokuwa na magari pia yapo. Sasa ukitaka kupunguza hizi ajali za barabarani ni pamoja na wewe kutii sheria pasipokuwa shuruti. Na ukitaka kutii sheria lazima uanze na mafunzo mazuri kutoka kwa wataalamu wenzetu hawa wa Future World. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe dereva wa bajaji, mwanachama wa Umababu, pata mafunzo ya usalama wa barabarani, namna ya kuendesha. Na ukishapata hayo sasa, hakikisha unakuwa na vifaa vyote. Usiendeshe bajaji pasipokuwa na site mila, usiendeshe bajaji pasipokuwa na leseni, usiendeshe bajaji ukaanza kuovertake hata sehemu ambayo sizo overtake, na kuzingatia maeneo ya vivuko vya watoto, hasa watoto wa shule wakati wa mila ile ya kwenda shule. Kwa hiyo tutii sheria pasipokuwa na shuruti, kwa sababu hii ni biashara na ni kazi ambayo ni muhimu, na tujue afya yetu na maisha yetu ni vitu vya msingi sana. Afya ni mtaji, ikitetereka tu ukapata ajali mbaya, hatuombei namna hiyo, lakini huwa zinatokea na pia zinaweza zikaepukika, basi shughuli zako wewe zinaweza zikaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutii sheria pasipokuwa na shuruti, na niombe sana OCD tuendelee kuwalea hawa vijana, ni hustlers, wanahangaika na maisha, ndio watii sheria, lakini pale inapobidi kutoa huruma tutoe huruma, na tunashukuru kwa mahusiano haya makubwa ambayo mko nayo. Umababu hoye! Kwa hiyo DTO yuko hapa na sijasikia hata mmoja akiwa na malalamiko kwamba amefanyiwa makusudi. Sasa niombe na ninyi pia msifanye makusudi kwenye mnapokuwa barabarani. Tii sheria pasipokuwa na shuruti.
Sana mimi ni mlezi wa vijana. Vijana wamekuwa baraka sana. Sio kwamba mimi nimesaidia hawa tu, nimesaidia na wengine wengi, lakini hawa wanasaidiwa na wanasaidika. Kuna wengine niwasaidia wakala, lakini hawa nimewasaidia na wameendelea kuwa mfano. Umababu ni waombe, waiteni vikundi vingine vya bajaji, mwafundishe namna ya kufanya utawala na kumiliki pesa na kuendesha kikundi chenu. Kila mahali ukiona watu wanagombana kuna pesa. Vikundi vingi wakifikisha milioni 10, milioni 15 zinapigwa hapo, wanasambaratika. Ninaomba mwanze training ya vikundi vingine vya bajaji, mwafundishe na wenyewe management, njia mlioitumia mkafika mpaka pale. Na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasisitiza sana kwetu sisi wabunge wake tufanye kazi pamoja na wananchi.
Moja ya changamoto ambayo mimi toka nimechaguliwa mwaka wangu wa kwanza nilitumia milioni 35 kwa ajili ya matibabu. Yaani ajali za barabarani zilikuwa ni nyingi. Tukaona uwezo wa kukata bima hatuna. Jambo la kwanza tukaanzisha mkakati wa elimu. Tumeingia makubaliano au mkataba na chuo cha Future. Hata kwenye tukio letu la leo tuna madereva ambao wamepata elimu. Kwa hiyo kila mwaka tukaanza, huko nyuma kulikuwa kuna leseni nyingi sasa zimetolewa kiholela. Dereva wewe una leseni, uwe hauna leseni, tunakutaka usome. Na si kama Umababu tumekuwa tukigharimikia yale mafunzo. Kwa hiyo kama leo umeona hapa mkakati wetu wa kwanza wa kupunguza ajali za barabarani ni elimu. Kwa hiyo baada ya kuleta hii programu ya elimu za kutoa elimu kupitia chuo cha Future, mwaka huu wa mwaka 2023 tumetumia zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo tunaona kama kutoka milioni 35 tumeokoa zaidi ya milioni 25. Lakini vile vile tumeingia mkataba na hospitali ya Honest.
Ambapo madereva wetu wanakwenda kutibiwa kwa kitambulisho chetu alafu wanalipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo elimu, tunaamini elimu ni mkakati mzuri wa kuondoa ajali za barabarani. Lakini tunashukuru Mungu tumeletewa DTO mwingine anaitwa nani Adriano hapo, naye tumemwambia tusaidie kuwekeza kwenye elimu. Ametuambia ni mpango mkakati wa jeshi letu la polisi. Kwa tutashirikiana na jeshi la polisi kuendelea kutoa elimu za usalama barabarani. Ni mmoja ya mwarobaini ambapo tutapunguza ajali za barabarani au.